Nilikuwa naongea na mchungaji fulani aelewe, usisumbuke. Nyota yako ya utumishi ikianza kung'aa, hata bila vyombo huduma itasonga, hata bila pesa Mungu ataleta kahaba, ataokoka, atatoa sadaka. Haleluya! Ngoja niruhusuni niongee na wachungaji wenzangu, hawa ni ndugu zangu. Siku moja niliambia watu wanisaidie, wanipe pesa crusade. Washirika walio na pesa waliketi wote, hakuna mtu anaweza kunisaidia. Binti mmoja alikuwa anaitwa Anita, kahaba kabisa, alikuwa anapita akaingia hapo, sababu amesikia sauti yangu, anasikianga Ezekiel, Ezekiel, akaenda aketi hapo. Nikasema Mungu, nani huyu kwanza aokoke. Sasa ndipo tangaza naenda crusade mahali panaitwa, nahitaji watu wa kunisaidia na fedha niende crusade. Wale ambao unajua wako na pesa waliketi. Yule kahaba Anita akaja kwangu, akaniambia simama tu. Akaja mpaka hapo karibu na masikio yangu. Na unajua kahaba ni kahaba, hauhitaji kuambiwa ni kahaba. Mtumishi wa Mungu, mimi sina pesa lakini nataka uniombee nikupe pesa. Sawa sawa. Mimi nikasema jameni Mungu, ni kahaba nipe pesa jameni Mungu, hakuna mahali pesa itatoka jameni. Kumbe usimdharau Rahab, kuna uwezekano Daudi akazaliwa hapo na Yesu akazaliwa hapo. Haleluya! Nyota yako itang'aa hata kama hukupangiwa, itang'aa tu. Nikamwambia sawa. Akaniambia niombee basi. Ananiangalia hivi, na mimi sipendi mwanadada kuniangalia uso hivi, sipendi. Unaniangalia uso kwani? Nikasema ili huyu aache kuniangalia uso, nikamwambia haya, ubarikiwe na fedha. Akatoka nje akapigia mzungu wake, wanaita mbaba. Ni mzee lakini ni mzungu. Akamwambia please send me dollar, I want to give pastor. Sababu kizungu pia hajui vizuri. Mzungu akamwambia I don't have money for pastor. Akamwambia na urafiki wetu umeishia hapo. Tena akitoka hapa amekuja akaniambia pastor, nimemwambia mzungu wangu amekataa na nimemwambia urafiki umeisha. Nikasema Mungu jameni, hakuna mtu wa kunipa sadaka, itakuwa ni huyu. Nikaanza kuambia watu wa Mungu, simnipe pesa, simnipe pesa. Akatoka nje. Akitoka nje mwenzake akampigia akamwambia, Anita uko wapi? Niko Mombasa. Unafanya nini? Hakuna. Kuna pesa na kutumania. Huyo mwenzake akamtumania 50,000 Kenya money. 50,000 times 20 hiyo ni pesa ngapi? 1 million. Akaja tena kwa pua langu, Pastor, nimetumiwa pesa. Tithe ni ngapi? Nimesikia ukifundisha hawa tithe. Mimi nikaanza. Tithe ni pesa ngapi? Nikamwambia tithe ni 10%. 10% ni nini? Nikamwambia asilimia 10 ya hiyo hiyo pesa. Okay, ngoja nikutumanie ile ya crusade ndio nikutumanie 10%. Akanitumania 20,000 na nilikuwa nataka 6,000 ya kurekebisha amplifier. Alafu akanitumania 5,000. Sasa ni 25,000. Ninakaa na hii pesa nasema hii ni pesa ya ukahaba. Hii ni pesa ya ukahaba. Mungu akaniambia hawa wako wazuri, mbona hawajaleta? Mimi Mungu niko na saa yangu ya kutakasa mtu. Sasa nikasema sasa mimi Mungu kama ni kahaba ndio atatoa sadaka, mimi nitakemea ukahaba ndio aende. Nikaanza kuhubiri nikikemea ukahaba.
Jinsi.